Kinaajiri takriban 80% ya wananchi wote ndani ya kipindi cha miaka 5. Serikali hii inayomaliza muda wake imetekeleza bajeti ya miradi ya maendeleo ya kilimo kwa asilimia 17.55 tu. Kwa hiyo ndio maana ajira zimekuwa hazipo, kwa sababu serikali hii ukilinganisha na zingine zote zilizopita imepuuza kilimo. Asilimia 82.45 ya bajeti ya miradi yote ya maendeleo haikutekelezwa kabisa katika kipindi cha miaka 5. Ni dhihaka kubwa kwa Watanzania kwa serikali hii ya awamu ya 5 kujiita serikali ya wanyonge. Ndugu wananchi, tunapokwenda katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, naomba kila Mtanzania akumbuke kwamba tayari serikali ya CCM zilishabuni sera na mipango mingi ya kimaendeleo, lakini yote ilishindwa kuleta maendeleo yaliyokusudiwa. Si mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, mkukuta. Mlishawahi kusikia kitu kinaitwa mkukuta? Wala mkakati wa kurasimisha rasilimali za biashara za wanyonge, mkurabita. Si mkakati wa kilimo kwanza, wala mkakati wa matokeo makubwa sasa. Si ahadi za maisha bora kwa kila Mtanzania, wala ahadi ya Tanzania ya viwanda. Si hekaya za kasi mpya, nguvu mpya na ari mpya, wala hadithi za hapa kazi tu. Mikakati ya jitihada zote hizo tayari vimeshindwa kabisa kuipatia Tanzania yetu maendeleo ya uhakika. Wenzetu hawa ni mafundi sana. Kila unapokuja uchaguzi wanakuja na ka jambo fulani, mkurabita, ari mpya, kasi mpya, hapa kazi, kwa sababu thinking ya viongozi wa CCM ni miaka mitano mitano. Hawawezi kufikiri beyond miaka mingapi? They don't think about our coming generation. Kwa hivyo vyote vimeshindwa. Ndugu wananchi, kila unaposhindwa mpango mmoja ulioanzishwa, mpango mwingine hutafutiwa kauli mbiu na vibwagizo vya kuwalaghai upya wananchi. Hakuna jipya tena ambalo serikali ya CCM inaweza kufanya katika nchi hii likafanikiwa. Uzoefu wa CCM ni kushindwa. Umahiri wa CCM ni kutoa ahadi hewa na kushindwa kuzitekeleza. Udhaifu wa CCM ni kukosa dira na mwelekeo sahihi wa kushughulikia maendeleo ya nchi yetu. Uwezo wa CCM umeishia kwenye kushughulikia matatizo na kero ndogo ndogo ambazo hata baada ya kutatuliwa kwake bado hakufanyi kitu kikubwa kuwa na maendeleo makubwa. Ndugu wananchi, kama walivyosema wahenga wetu, la kuvunda halina ubani na kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Nimeamua kujitokeza kuomba fursa ya kupitishwa na Chadema kuwania urais wa nchi hii. Panapo majaliwa niwe mchukuzi wenu. Sasa nataka nizungumzie mwelekeo sahihi Tanzania inayotaka kuiongoza nikipata ridhaa. Ndugu wananchi, mchambuzi maarufu wa masuala ya mawasiliano na maendeleo Bi Jocelyn Duffy aliwahi kusema hivi, nami namnukuu: maendeleo ni zaidi ya kutatua matatizo. Pale kazi yetu inapokuwa imejikita tu kwenye kushughulikia matatizo, basi kufanya hivyo hakuwezi kututoa kutoka kwenye hali duni tulionayo. Sana sana kunaturudisha pale pale tulipo. Kimsingi, kuegemea tu kwenye utatuzi wa matatizo kunakuwa hakufanyi mambo mapya na yenye tija kuzidi yale ambayo tunajua yanawezekana. Mbali na kutatua kero na matatizo madogo madogo, bado kuna mageuzi na mapinduzi yanayopaswa kufanywa, na hapo ndipo maendeleo yanapokuja. Ndugu wananchi, miaka 59 baada ya uhuru, hatuhitaji tena serikali inayohangaika na kero na matatizo madogo madogo ya kila siku. Hatuhitaji tena rais wa kuhesabu matundu ya vyoo yaliyojengwa na serikali yake na kutueleza jinsi tulivyoendelea. Hatuhitaji rais wa kuhangaika na madawati, kuweka mawe ya msingi ya ujenzi wa madarasa, wala hatuhitaji rais anayetafuta wapi kuna tawi jipya la benki akakate utepe kufanya uzinduzi. Wakati tulionao, wakati wa kuwa na rais atakayeongoza nchi yetu kwenye mambo makubwa na ya msingi zaidi. Tunahitaji rais wa kufanya mageuzi na mapinduzi makubwa ya kiutawala, kiuchumi na kielimu. Ndugu wananchi, nimejiandaa vizuri kuipatia nchi yetu rais wa namna hiyo. Nasubiri ridhaa ya chama changu, nasubiri kura za Watanzania wote kwa pamoja. Nataka nifikie ndoto ya kuwa na Tanzania yenye maendeleo makubwa ya haraka, jumuishi na yaliyoendelevu kwa mustakabali wa sasa na wa baadaye wa taifa letu. Kila Mtanzania anataka maendeleo. Ndoto hii ni ndoto ya kila Mtanzania. Nataka kuwa rais wa ndoto yako. Ndugu wananchi, endapo nitapata heshima, imani na dhamana ya kuongoza Jamhuri ya Muungano, tutapata mafanikio madogo. Namna uelewa wetu kuhusu leadership, uelewa, change what you see by changing how you see. Mazingira yanaweza yale yale, ni paradigm shift, namna ya kuhama kifikra. Kwa hiyo kipaumbele kwanza, kama nilivyosema, ni mageuzi makubwa ya kielimu na kiteknolojia. Wala fedha, bali ni fikra. Taifa lolote lile duniani linahitaji kupata maendeleo makubwa, ni sharti lifikirie kwanza kuinua fikra za watu wake. Katika muktadha huu, kufanya mapinduzi makubwa ya kielimu, kiteknolojia ndio kitakuwa kipaumbele cha kwanza cha msingi wa serikali yangu. Mnaosoma historia, Age of Enlightenment, karne ya 16, kumi na ngapi, Age of Enlightenment, ndipo mapinduzi ya viwanda yalitokea, kwa sababu watu walianza kufikiri, walianza kudadisi, walianza kuhoji. Tanzania tumetengeneza taifa la watu mediocre. Mtu anayeuliza anaonekana sio mzalendo, mtu anayebisha anaonekana sio mzalendo. Unuzi wote duniani umekuja kwa sababu watu wanahoji, they think. Ndio maana Einstein, watu wengi waliona apple inadondoka. Einstein, Albert Einstein aliuliza kwa nini inakuja chini haiendi juu. Wote waliogundua principles walifikiri. Kwa hiyo lazima tuunde taifa la watu wanaofikiri. Kwa hiyo lazima tufanye mapinduzi makubwa ya kielimu. Kwa hiyo ndugu wananchi, na kusudia kuliongoza taifa letu kuachana na elimu inayopimwa kwa vyeti pekee, kisha moja kwa moja na shabaha za kimaendeleo tunazolenga kuzifikia katika kila sekta. Mageuzi haya makubwa ya kielimu yatakwenda sambamba na kukuza maarifa na ujuzi teknolojia kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika sekta zote zinazohusika na maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Binafsi najisikia vibaya sana kuwa na profesa wa uchumi ambaye hana uchumi alafu anawafundisha wengine wawe na uchumi. Najisikia vibaya sana kuwa na engineer amesoma vizuri ambaye hawezi kututengenezea paa kutoa maji kama hapa Dodoma water table iko juu, hawezi, anajiita engineer, lakini sio kosa lake, ni mfumo wa elimu ambao hamfanyi huyu kijana aweze kubadilika. Ndugu wananchi, dhamira yangu ni kujenga nchi ya wavumbuzi na wabunifu wa mambo ya kimaendeleo, ni kujenga taifa linalojitegemea kiteknolojia, taifa la watu wenye uwezo wa kujiajiri na kujitegemea kifikra, wanaodadisi na kutafuta ufumbuzi wa kitaalamu dhidi ya kero, matatizo na kutusaidia kufikia ndoto kubwa zaidi ya maendeleo ya taifa letu. Taifa la uchumi wa viwanda utatokana na uwekezaji mkubwa wa kimkakati wa mageuzi ya kielimu, kiteknolojia na sio kauli mbiu na matamko. Nataka kujenga Tanzania itakayofikiria kwanza kutengeneza kabla ya kununua na kuagiza. Hiki ni kipaumbele changu cha kwanza. Kipaumbele changu cha pili ni utawala bora wa uwajibikaji. Ndugu wananchi, kukosekana kwa utawala bora na uwajibikaji kumekwamisha kwa kiasi kikubwa jitihada nyingi za kusukuma maendeleo ya nchi. Mathalan, kilimo kinachoajiri Watanzania wengi kimepuuzwa na kuporomoka, si kwa sababu serikali haina fedha za kutosha, bali kwa sababu tu Serikali imepuuza na kuacha kutoa zaidi ya asilimia 80 ya fedha zilizoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kilimo. Aidha, bila ridhaa wala idhini ya Bunge, tumeshuhudia serikali ikiteketeza fedha nyingi katika ununuzi wa ndege ambazo zingepaswa kuelekezwa katika vipaumbele vingine vya msingi na vya haraka zaidi vya kimaendeleo. Ndugu wananchi, nakusudia kuiongoza nchi yetu katika kufanya mageuzi makubwa ya kikatiba ambayo pamoja na mambo mengine yatahakikisha tunakuwa na mahakama, bunge, tutakuwa na mahakama, bunge na taasisi huru ya kuzuia kupambana na rushwa isiyoingiliwa na serikali katika shughuli wala maamuzi yake kupitia mchakato wa kikatiba wa katiba mpya. Kupitia mchakato wa katiba mpya tutaimarisha mgawanyo mzuri wa madaraka na kuhakikisha kunakuwa na mifumo imara ya kuwajibisha ndani ya utendaji wa serikali. Nitahakikisha nchi haipelekwi pelekwi tu na utashi na matakwa ya binafsi au nafsi ya rais wa nchi au ya kiongozi yeyote yule, bali inaongozwa kwa kuzingatia utawala wa sheria na mifumo imara ya kitaasisi. Ndugu wa Tanzania, nakusudia pia kuiongoza nchi katika kufuta sheria zote kandamizi kupitia mchakato shirikishi wa katiba mpya wa marekebisho ya kisheria. Serikali yangu itarejesha na kuimarisha uhuru wa kutoa maoni, demokrasia na shughuli za vyama vya kisiasa na asasi za kiraia ili kuongeza uwazi, ufuatiliaji, uadilifu, uwajibikaji wa pamoja katika uendeshaji wa nchi, matumizi ya fedha za umma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hicho ndio kitakuwa kipaumbele changu cha kwanza. Serikali yenye uwazi, serikali yenye uhuru wa vyombo vya habari, freedom of expression, freedom of speech, ndio serikali inayokusudia kuiunda kama chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya kuomba kuwa mgombea urais. Kipaumbele cha tatu ambacho ndio cha mwisho ambacho ninakusudia kuwa nikifanya nikipata ridhaa hiyo ni mageuzi makubwa ya kiuchumi. Ndugu wananchi, mfumo wa uchumi unaofuata na serikali iliyoko madarakani umepitwa na wakati na hauendani na mahitaji ya dunia ya sasa. Yaani ni sawa unakuwa na typewriter unaileta saizi hapa. Haiko compatible popote hizi, eh? Ndio inavyofanya serikali yetu. Natumia mfumo wa kizamani, nitafafanua vizuri huku nyuma, huku mbele. Ni mfumo unaodhibitiwa zaidi na serikali na ambao umeua nguvu ya soko katika kuamua mustakabali wa uchumi. Matokeo ya mfumo wa uchumi uliopo sasa ni taifa kuingizwa katika mzigo mkubwa wa madeni na kushindwa kutengeneza ajira na fursa za maendeleo ya kiuchumi. Nifafanue kidogo hapa. Taifa linaposhindwa, kimsingi wataalamu wanasema kusema hakuna ajira katika nchi ni uvivu wa kufikiri. Kwa sababu wajibu wa serikali ni kutengeneza mazingira watu wenyewe waweze kujiajiri. Serikali inapohoji kila kitu inawafanya raia wake wawe tegemezi, na ndio maana biashara zinatakiwa ziandaliwe mazingira mengi, watu wawe wabunifu ili waweze kujiajiri. Kwa hiyo mtu huyo anasema kusema hakuna ajira, that is, ni uvivu wa kufikiri. Kwa hiyo ninachokusudia, iwapo serikali ya CCM ikiachwa iendelee kuendesha uchumi wa nchi kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya kwa miaka yote, nchi hii itakuwa maskini kupindukia kwa karne nyingine. Ndugu wananchi, nakusudia kufumua kabisa mfumo wa uchumi uliopo na kuanzisha mfumo wa uchumi wa soko jamii katika nchi yetu. Huu ni mfumo unaolenga kuleta maendeleo shirikishi na endelevu kwa kila mtu. Ni mfumo unaokusudia kukidhi kiwango cha chini cha ustawi wa kiuchumi kwa kila mwananchi. Kimsingi, mfumo huu utaleta pamoja faida za mfumo wa ubepari na ujamaa na kuondoa kabisa hasara zake. Ndugu wananchi, wakati mfumo wa uchumi wa kibepari umethibitika kuwa sio mzuri kwa kusababisha na kushindwa kuziba pengo kati ya matajiri na maskini, mfumo wa uchumi wa soko jamii Ninaokwenda kuanzisha utaziba pengo hilo kwa kutoa fursa ya kiuchumi kwa kila mwananchi, na wakati huo utatoa hifadhi ya jamii katika nyanza za ajira, huduma za afya, elimu, huduma nyingine za jamii chini ya utaratibu makini wa serikali yangu. Ndugu wananchi, wakati mfumo wa uchumi wa ujamaa umethibitishwa kuwa sio mzuri kwa kuminya fursa za watu kumiliki mali na kufanya biashara huria au kuwa nguvu za ubunifu na ushindani wa soko, mfumo wa soko jamii unakwenda kuachilia fursa zote hizo kwa Watanzania. Ndugu wananchi, kupitia serikali yangu nchi yetu inakwenda kuwa na soko huru lenye mfumo huru wa upangaji wa bei. Pia ni mfumo thabiti, ni mfumo wa udhibiti ili kuzuia baadhi ya watu na taasisi kuhodhi mwenendo wa soko. Mfumo huu utatoa uhuru kwa kila mtu kumiliki mali binafsi. Serikali yangu itaratibu utekelezaji wa mfumo huu kwa kutoa huduma za jamii, ikiwa ni pamoja na mazingira ya uhakika ya kisheria na shirikishi ya kihifadhi ya jamii. Ndugu wananchi, kupitia mfumo huu serikali itaimarisha nguvu na uhuru wa sekta binafsi kwa kuondoa vikwazo vyote vya kikodi na kibiashara. Inakwenda kuongoza serikali itakayotumia ushawishi wa kimkakati wa diplomasia ya kiuchumi kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, kuanzisha viwanda, biashara za kutosha. Na hii ndiyo sera kubwa ya chama chetu cha demokrasia. Kwa hiyo mimi nitakwenda kutekeleza mfumo huu. Sisi ndio maana tuko mlengo wa kati, hatukubaliani kabisa na ubepari. Tunachukua mazuri kutoka ubepari na tunachukua mazuri kutoka kwenye ujamaa. Kwa hiyo tunakwenda kuunda serikali ambayo itamfanya kila mtu aone Tanzania ni mahali pazuri kwa kusonga mbele. Ndugu wananchi, mfumo wa soko jamii ndio jibu la kufuta na kuimarisha ukuaji wa sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi inayoajiri zaidi ya 80% ya Watanzania. Kwa miaka mingi sekta ya kilimo imeporomoka, sio tu kwa sababu ya serikali kutofanya uwekezaji makini na kuwawezesha wakulima, bali kwa kushindwa kuvutia uwekezaji wa masoko. Kilimo kimekuwa hakilipi, si kwa sababu ya kukosekana kwa zana bora za kisasa za kulimia, bali kwa sababu ya kukosekana masoko ya uhakika. Mfumo huu mpya unakwenda kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi na kuvutia ushindani wa masoko mengi kwa ajili ya mazao haya. Kupitia mfumo wa uchumi wa soko jamii, ninao uhakika kwamba mamilioni ya vijana wa Tanzania wote kwa ujumla watakwenda kupata ajira nyingi na za uhakika kupitia shughuli nyingi za kibiashara na uchumi zitakazowezeshwa na sekta binafsi iliyo huru na inayosimamiwa vyema. Watanzania wenzangu na marafiki wa nchi yetu, yapo mengi yatakayofanywa na serikali yangu pindi nikipewa ridhaa ya kugombea na chama changu na pindi nikichaguliwa kuwa kwa kura nyingi kuongoza nchi yetu. Napenda kusisitiza tena, kwa uchaguzi huu umewapa fursa ya kupata rais bora ambaye hajawahi kutokea katika nchi yetu. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kuwasihi kuwa nyote mjitokeze kwa wingi katika kusikiliza kwa kina maono, sera na ilani za vyama na wagombea. Pimeni sawasawa bila kuweka ushabiki. Enendeni mkachague yaliyo bora kwa mustakabali mwema wa taifa letu bila kujali ushabiki mlionao kwa vyama vyenu. Nirudie tena hapa, niwasisitize Watanzania, nimesema maendeleo yetu yatatokana na ubora wa fikra tulizo nazo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, tunapokwenda kufanya uchaguzi mwaka huu, tusikilizeni, tupimeni yale tunayoongea. Tusiende kufanya uchaguzi kwa ushabiki. Ndugu Wanatanzania, uchaguzi ni maisha. Uchaguzi ni swala linalomhusu kila mtu. Kila mtu ahakikishe anapiga kura na anachagua sawa sawa. Mwanafalsafa wa Kigiriki Plato aliwahi kusema, nami namnukuu, napenda kuambia wale wote wanaodhani, namnukuu Plato hapa, anasema, napenda kuambia wale wote wanaodhani siasa haiwahusu kwamba moja ya madhara ya kukataa kujihusisha na siasa ni kwamba utaongozwa hata na watu uliowazidi kiakili. Kwa hiyo mtu yoyote anayenisikiliza sasa na Mtanzania yoyote anayenisikiliza sasa anayesema siasa haimuhusu, hata kama una akili kiasi gani, hata kama wewe ni genius, hata kama wewe umesoma sana, usipojihusisha na siasa unaruhusu wajinga wa kuongoza. Na kwa kujua ni kwa kiwango gani taifa letu lilivyo, tutafakari bunge letu linavyoendeshwa, tutafakari mahakama zetu zinavyoendeshwa, tutafakari watumishi mbalimbali wa umma wanaofanya kazi, tutapata majibu tukijilinganisha na watu wengine. Mwisho wa kunukuu. Na kwa upungufu wao wa akili watafanya maamuzi ya kitu kinachohusu maisha yako. Ukiruhusu watu wenye upungufu wa akili, wewe umekataa siasa, wale wajinga watafanya maamuzi dhidi ya maisha yako. Wataamua sukari yako ununue vipi, mafuta ya magari yawe na bei gani, kiatu unachovaa kiwe cha bei gani. Hao wajinga, kwa sababu waruhusu wakae kwenye viti vya mbele. Na kwamba mjitokeze kwa wingi kupiga kura katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 25 Oktoba 2020 mwaka 2020. Tusiache mwanya wa kuongoza na watu wasiotufaa. Rai yangu ni kwamba tupime, tuchague watu wanaotufaa. Ndugu wananchi, kama alivyosema mwanafalsafa Einstein, problems cannot be solved by the same level of thinking that created them. Yaani matatizo hayawezi kuondolewa na fikra zile zile zilizosababisha matatizo hayo. Tupate mengi tulionayo kama taifa tangu tupate uhuru hayawezi tena kutatuliwa kwa kiwango kile kile cha akili ndogo kilichotumika kuyasababisha. Akili ndogo haiwezi kutawala akili kubwa. Tanzania inastahili kilicho bora zaidi. Mageuzi makubwa yanakuja sasa. Nataka kuwa rais bora wa Tanzania yetu. Nataka kuwa rais wa ndoto yako. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you very much, thank you very much, Reverend Msigwa. Sasa kwa maelekezo yako nafikiri unaweza ukachukua maswali matatu kutoka kwa watu watatu na baadaye tutamaliza. Asante sana. Mheshimiwa Rais.
Nataka nichague mwenyewe.
Sawa, haina shida.
Haya, brother kule nyuma mwenye miwani.
Mheshimiwa Msigwa,
Utataja jina na chombo.
Mheshimiwa Msigwa, mimi naitwa Katari, naandika kwenye Daily News. Mheshimiwa Msigwa, Watanzania walio wengi wamezoea kuona ukifanya siasa zako kupitia ubunge wako wa Iringa mjini. Sasa leo umetangaza kugombea urais kupitia chama chako, na wewe unakuwa mtu wa pili mpaka sasa kuonesha nia ya kugombea kupitia chama chako baada ya Mheshimiwa Lissu, na pengine watakuja wengine wengi kabla ya mchakato wa mchujo. Itakapotokea pengine chama chako hakijakuthibitisha kugombea kupitia Chadema, nini plan B ya siasa? Ndio mwisho wa siasa au utafanya utafanya kari yako ya siasa kupitia platform gani?
Na kwa sababu ya mazingira tulionayo, niwe najibu kila baada ya swali. Excuse me. Nashukuru kwa swali ambalo hata wananchi jimboni kwangu wamekuwa wakiniuliza. Nimeomba ridhaa ya kuteuliwa na chama changu. Na sio jambo geni. Tumekuwa na michakato mbalimbali hata kwenye vyama vingine. Ikiwa chama changu kitanipitisha niwe mgombea wa urais, maana yake ubunge sitagombea tena kwenye jimbo langu. Lakini chama changu kisiponipitisha kikamteua mwingine, mimi nitaungana na huyo aliyeteuliwa na chama changu kumpigia debe, lakini nitagombea jimbo langu la Iringa kwa kujibu swali. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanachekelea Msigwa ameondoka huko Iringa, wawe wanaomba labda chama changu kisinichague. Kinichagua, I'm coming back. Position iko pale pale.
Haya, who's next? Haya, wenzao.
Asante, naitwa Brighton Masalu, natoka Daamsha TV. Mchungaji Peter Simon Msigwa, kwanza nafikiri Watanzania wanashukuru kwa nia yako hii, lakini hivi karibuni majuzi miongoni mwa mbunge mwenzako ambaye Watanzania wanamwamini kama mlikuwa kwenye chama kimoja, Mheshimiwa Silinde amezungumza na Watanzania bungeni akibeza sana uwezo wako kwamba leo hii Mchungaji Peter Msigwa anatangaza urais, Msigwa huyu huyu ambaye sisi tunamfahamu. Sasa pengine kwa sababu yeye ameungana na Tanzania kupitia bunge, pengine unazungumza vipi hoja za Mheshimiwa Silinde kwamba anakubeza kwamba huna sifa yote kwa nani rais wa nchi hii? Karibu.
Kwanza kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni jinsi anavyomfahamu mtu, na nisingependa nimjadili sana kwa sababu tutahamisha mada, lakini nachoweza kusema, hiyo njia nimeshawahi kuipitia. Nakumbuka kwa mara ya kwanza ni wakati nagombea ubunge kule Iringa, watu walikuwa wanasema haka katagombea ubunge, haka kataweza haka. Sasa kwa kawaida tumetofautiana namna ya fikra. Wengine wana mawazo ya kitai na tai huwa wanaenda juu sana, wana maono mapana. Wengine wana mawazo ya kuku, wao wanawaza kula minyoo. Sasa mimi ni mtu mwenye mawazo makubwa ya tai. Wataalamu wanasema tai ana uwezo wa kuangalia maili 5. Ndio maana akitoka angani huwa anaweza na point nyoka pale chini. Kwa hiyo mimi naangalia mbele. Kwa hiyo siwalaumu watu wana mawazo. Mwingine ana uwezo wa kuona kilomita 1. Mwingine ana uwezo wa kuangalia mita 100. Mimi naona mbali sana. Mimi naona ninaweza nikaibadilisha Tanzania hii, sababu ninazo, uwezo ninao, naweza nikaichange Tanzania hii. Kwa hiyo ana mawazo ya kusema hivi, ni haki yake.
Okay, wa mwisho. Haya, brother kule kwenye jezi.
Naitwa Michael Msiro, nipo ITV.
Okay.
Mheshimiwa Msigwa, tulikuwa tunapenda kufahamu kwamba chama kimekuwa kikilia muda mrefu kuhusiana na tume huru ya uchaguzi, na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na wewe umetangaza nia ya kuwania urais. Mnafikiri kwamba ni yapi maoni yenu sasa katika kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi?
Nimekuja hapa kama mgombea urais. Mimi sio msemaji wa chama. Chama chetu kina mwenyekiti ambaye ni Kamanda Mwamba Freeman Aikaeli Mbowe, na masuala ya namna gani tutakwenda kwenye uchaguzi, tutafanya nini, hayo ni masuala ambayo yanaamuliwa kwenye vikao vya chama, na hapa haitakuwa platform sahihi kuzungumzia masuala kama hayo ambayo lazima yawe ya sauti moja kama chama. Lakini tutakwenda kwa uchaguzi, iwe tume huru isiwe tume huru, kwa sababu hatutaki kuachia goli hawa jamaa wa sisi. Hilo tunaloweza kusema.
Asante sana, maswali matatu yamekwisha. Reverend, labda kama una last.
One more for a favor.
Yeah? One more?
Favor for Mr. President.
Kutoka kwa nani? Okay.
Mchungaji Msigwa, naitwa Brighton, Daamsha TV. Hivi juzi tumeshuhudia mbunge wa jimbo la Kongwa, Watanzania wengi wanamwita Spika, ametoa mambo mengi sana mle bungeni kwamba wewe nafasi yako ya uchungaji hufai kabisa kwa lolote lile. Watu kaongea mbele ya Watanzania. Sasa tuhuma za spika hizo, maana urais ni taasisi. Unapotia na swala la urais ni taasisi ambayo ni nyeti sana. Huoni kwamba tuhuma za spika zinaweza labda pengine zikawa ni kama ukuta ama nyenzo za kuzuia nia njema ambayo uko nayo ya kuongoza Tanzania kwa ujumla? Karibu.
Swali lako linafanana na la mwanzo tu. Ninachoweza kusema, nisingependa nitumie platform hii kuzungumza mambo ya watu binafsi. Unapoomba uongozi, wananchi na jamii kwa ujumla inayo haki ya kupakenyua kwapa lako kama linanuka, koti wafungue, likoje. Unaweza kuwa umevaa suti nzuri hapa kunyuma shati limevaa nini? Limechanika. Mimi nimeomba ridhaa ya uongozi. Mimi sio aina ya mtu ambaye hataki kuulizwa. Kwa hiyo mtu yeyote anayo haki ya kusema anachokitaka. Watanzania waseme wanavyotaka, lakini sipo kutumia platform hii kujaribu kumwataki mtu. Nitakuwa nafanya jambo ambalo sio sahihi. Mtu anaweza kusema chochote, mwisho wa siku haya mambo yatathibitishwa. Na wengine wanatumia bunge kwa sababu wana immune.
Lakini nisingependa kutumia platform hii tukahamisha mjadala. Shughulikeni na nini nitafanya nikipewa ridhaa ya kuongoza nini nchi. Haya mambo mengine hayo tutakutana kwenye majukwaa.
Asante sana.